Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na warzuqna tilawatahu ana al-layl wa atrafa an-nahar abada ma baqaitana wasta'milna bihi sirran wa alaniya birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah kwa tumeweza kuhudhuria darasa hili ambao ilikuwa asili ni msikiti wa Juma zamani Bamkele, kwa dhurufu kwa msikiti watengezwa na nini, umekuwa Masjid Riyadh. Inshallah iendelee kwa kheri. Tumshukuru sana Uthman Sizi kwa maana yake ameshikilia darasa kama hili kwa hima na bidii kutokosekana ni thawabu kubwa sana hizi darasa zikiendelea, na ni faida kubwa sana. Mtu akisikia neno kinufaika, ule mwenye darasa pia naye huwa amepata thawabu kubwa sana. Mungu abarikie na muhifadhi aweze kuendesha kazi kubwa kama hii, na apate wenye kumsaidia ili kazi ipate kubariki, na sisi wenye kusomeshewa darasa tuingie na hima, tuzidi kuhudhuria. Sababu mtu kuitolea kusomesha, wewe usitolee kusikiza, unapoteza wakati. Lakini basi alhamdulillah darasa ziko nyingi na kila darasa zina faida yake, lakini na zote nyingi tuweza kuzianza, maana watu sisi tuko wengi sana hapa. Tumeweka juma kadha wa kadha na juma zote huya na darasa kadha kadha na darasa zote zia, hakuna taabu. Lakini basi binadamu uko binadamu. Aya zilosoma hapa, wa idha badalna ayatan makana aya wallahu a'lamu bima yunazzil qalu innama anta muftarin bal aktharuhum la ya'lamun qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq liyuthabbita alladhina amanu wa hudan wa bushra lilmuslimin. Hapa ni kueleza kwa Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye peke yake ndio aiteremsha Qur'ani, na yeye ameweka kaida katika Qur'ani yake kuweka baadhi ya hukumu, kisa hukumu zile kuzinasihi. Kuna sikhi imethubutu katika Qur'ani, kuna sikhi ni kuondolewa hukumu ikawekwa hukumu nyingine. Mayahudi hutaka kupinga, ukwambia ikiwa nafsi iko kama Mwenyezi Mungu amebadilika fikra, amenambo hili kisha na hili, la, Mwenyezi Mungu ameweka hukumu kwa sababu wakati ule na nafasi ile aieleze, kisha hutokea namna ikasikilia wakati sasa ile hukumu nyingine itumike, ndio kunasikhiwa ubadilishwa. Ma nasakh min ayatin au nusiha nati bi khairin minha au mithlaha, chochote tukifutacho katika aya au tukakisahauzisha, kile kiacho ni kizuri zaidi kuliko kile kiliondolewa, kwa sababu masala nafsi imekubaliwa kidini na kiakili. Ule Busri, Al-Imam Busiri aliambia nyinyi mkataa naskhi, mbona hamkataa maskhi? Wao hawakupata naskhi, walipata maskhi hasa. Maskhi ni kubadilishwa, walifanya makosa yao, Mwenyezi Mungu akawabadilisha, kawafanya nguruwe, kawafanya mayonda, kawafanya matawao. Mbona hilo halipingi? Sasa baina kwa tofauti ni mimu na nuni tu, maskhi na naskhi. Si tuna naskhi tu, lakini hakuna maskhi kwetu. Wao na maskhi, kisha wao na masala ya badaa, wana masala ya badaa. Badaa ni kudhihirikia maslaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu fanya jambo kisha kadhihirikia na maslaha, na hii ndio dini kubwa ya Kiyahudi ya kwa Mwenyezi Mungu imemdhihirikia maslaha kufanya jambo kama hili. Sisi kwetu hakuna badaa. Mwenyezi Mungu fanya jambo lina hikma, na namna lilifanya lina hikma, na akilifanya sampuli nyingine kuna hikma nyingine, lakini sio kudhihirikiwa na maslaha. Basi Qur'ani kuna aya kadha kadha ziliondoshwa hukumu yake, kuna aya kadha kadha zilipunguzwa hukumu yake, ima huondoshwa kwa badili yake, au huondosha ikawata vile vile, au ikaya sunna mutawatira ikaeleza, au Qur'ani ikabakia kusoma lakini kutumika haitumiki. Kama aya za eda, aya za eda ziko mbili na ziko karibu, walladhina tawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra.
Hii nimeonyesha kuwa mwanamke uketi eda miezi 4 na siku 10. Na kule mbele tumeambiwa wanaketi mwaka mzima katika mbee yake. Ile ya mbee ndio imefutwa, sio hii ya nyuma. Mwenye kufa kata wake uketi matani la hauli ghair ikhraj, atastareheshwa mwaka mzima bila kutolewa mwanamke. Zamani kwa eda ni mwaka mzima, na zamani eda ilikuwa ni gumu sana. Mwanamke hafai kufanya lolote, aketi mahala sijui kisha kimbie mbio afanye namna hii. Uislamu kwa kaida sahali ni miezi 4 na siku 10. Kwa nini kuweka miezi 4 na siku 10? Kwa sababu ilmu ya kuumba iliyopelelezwa mpaka miezi 4 na siku 10 hutabayan yule mwanamke ana mimba kweli, hana mimba kweli. Ni baraatu rahimi, kusafisha uzao. Na eda ni sampuli mbili, kuna eda la talaq na eda la wafati. Eda la talaq iko sampuli mbili. Kuna mwanamke kuwatu hayangiliwa, hukumgilia. Kumgilia ni kati na faragha, si lazima kumundama, madamu kati na faragha umelala naye umesha kumgilia. Ule asongiliwa eda lake ni fupi sana. Akiata amekwisha eda pale pale akiata. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Hakuna eda kabisa. Akumata mwanamke hukumgilia, huna eda tena. Ukimgilia kuna sampuli nyingi. Ikiwa mwanamke hupata tahara ni thalatha quru, ni hedhi tatu, tahara tatu. Na hapo imekhalifiana, quru kuwa ni hedhi ni tatu au ni talaka ni tahara tatu. Kwa Imam Shafi ni tahara ndio quru, kwa Abi Hanifa ni hedhi, na wote wametegemea lugha ya Kiarabu. Ama hiki kilma hutumika kwa wote mawili sawa sawa. Sasa imependelewa nini ndio imekhalifiana. Na uchache wa kupatikana hedhi ni siku moja na siku 15. Kimwata akaingia kwenye hedhi siku moja na siku 15 itakuwa ni 16, tena na moja na 15 itakuwa 32. Akiingia tena nyingine amekwisha. Uchache siku 40 na kitu basi malizika 48 ndio uchache wa eda. Na wakati mwingine huweza kuwa mrefu wa eda ikanyoka, sababu mwanamke huchelewa kuingia kwenye damu. Na wakati mwingine uketi hatoki damu kabisa. Wamkula wallahi aisna min almahidhi, wale waliokata tamaa na hedhi, wale waliokata tamaa ndio wanazuoni wamekhalifiana sana. Wengine wamegena uketi mpaka ayu hakika hapati tena hedhi, sinuliasi. Lakini wengine wakana hiyo itakuwa ni kumbana mwanamke. Pengine mwanamke azoketi tangu miaka 30 asipate hedhi mpaka miaka 60. Aketi sinuliasi mpaka miaka 60 mwanamke asiolewe. Baada ya miaka 60 amtakao ni nani? Tutakuwa tumembana. Mzuri Saidna Umar amesema ni miaka 4 ndio mwisho wa mimba. Aketi miaka 4 tatabayani hakuna lolote, kisha ataketi tena zile siku zake aolewe. Hii ndio namna ya eda sinuliasi. Kwa sababu hiyo mwanamke una nafasi ya kuketi eda. Kwa hiyo njia nyingine. Njia ya tatu ni kuwa na mimba. Ule mwanamke alikuwa na mimba kwa Mtume, kwa eda lake ni kuzaa tu. Akizaa humalizika eda, eda lolote la wafati la talaka. Akiwa na mimba mekwisha eda yake. Kizaa hata kazaa pale pale kwa dakika 5 tu, mume amekufa, imetabayani imekufa pale pale, mwanamke akazaa, hana eda tena kabisa. Na eda la wafati ni ndio miezi 4 na siku 10. Awe ameingiliwa mwanamke awe hakungiliwa. Na eda wafati haina mikazo walioweka wanawake, asitoke, asifanye hivi, asiende jikoni. Mwanamke akiwa na eda wafati hufanya mambo yote, ataitunga tu. Wale watu ambao si maharimu yake, wala hakuna dharura ya kumuona, hawatomuona.
Lakini mtu si maharimu yake, lakini ni dharura muone, ndio mtumishi wake, ndio mpao chakula, ndio mwangalie, aweza kumuona. Na mtu yote aweza kuzungumza naye, si kwa maana hafai kunena, hafai kunena na mtu, hafai kutoka, hafai pengine keti chumbani, ati hafai kuvaa viatu za mpira mpaka kuvaa viatu za miti, hafai kuwa shata ya spaki mpaka shata ya kikopo. Yale ni sharia za wanawake. Na wanawake wana sharia mrefu katika eda kuliko kuwa na sharia mrefu katika hedhi. Mwanamke masala ya hedhi haulizi kabisa, yeye ndiye anataka kwenda. Lakini masala ya hedhi kule kuuliza kweli itakuwa namna gani, huyu hufaa kumuona. Wewe mwangalie katika sharia, afaa kuona, afaa ikiwa dharura ni mtu maketi pamoja, tuko hapana budi kuone, lakini asikuone kwa njia za nini, kwa heshima. Tumeyapata wapi haya? Ule mwanamke alipofiliwa, Mtume akamwambia kaketi eda kwa Ibn Ummi Maktum, kule nyumbani kwa mumewe kulikuwa kuna matatizo. Kaketi kwa Ibn Maktumi kwa sababu faina rajulun makfuf, haoni. Ni maana kwa mwanamke hafai kuonekana. Na mwanamke lazima pale afiapo aketi pale eda, ila kia pale mahala pana utisho au mahala pale hakuna jirani au wale watu wake nyumbani humuudhi, wale jamaa zake mume humuudhi, aweza kuna kilika akaenda pale pamfapo, hata kama safari amefiliwa Malindi, aweza kwenda zake Mombasa kwenda keti eda, lakini pale angiapo hatoki tena. Ataamua mimi nenda wapi, sio leo kwa Mombasa, muda mmemgende Nairobi, kijana changu kwa Nairobi, muda mmemgia kuko Kisumu, hawezi. Amua mimi nenda zangu Nairobi, basi ukiingia usitoke tena kabisa mpaka umalize eda. Hizo ndio aya zilofutwa, na aya zilofutwa ni za zita. Zamani kwa lazima Waislamu wakiwa 20 wapambana watu 200, hawafai kukimbia. Nyinyi Waislamu kwa idadi yenu ni 20, makafiri ni 200, lazima mpigane nao. Ukikimbia wewe ni madhambi makubwa, ni kabira. Mkiwa ni 100 lazima mpambane na 1000. Kisha ana khafafa Allahu ankum. Sasa mkiwa ni 100, 200, 1000, 2000, mara mbili tu, na ni takhfifu kubwa sana. Na hakuna madhambi makubwa kama alfiraru min azahfi, kukimbia zita. Madhambi makubwa sana katika kabairu saba, kukimbia katika zita. Illa mutaharifan liqitalin au mutahayizan ila fiha. Ima wewe ni mpango wa zita, waweza kukimbia, kumbe atakuwateza wale maadui. Au mutahayizan ila fiha, au katika kikundi kingine, hiki umekiona kina matatizo au hiki kina nguvu, kile chakula hakina nguvu, ukashopoka papo ukaenda zako upande ule mwingine ukapigana. Pia katika aya zilizonasikiwa kule kwa haya kujaribiwa tu Waislamu, ya kwa mtu idha najaytumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqa, mkenda kunong'ona na mtume toeni sadaka. Kuliko kumewekwa sharia, ukenda kumuona mtume mpaka umpe sadaka. Huwezi kumuona tu namna hii nini. Mtume ni mtia dhika ya kama hini. Kamuuliza Saidina Ali, tutoe ngapi? Saidina Ali kanena mtume kama ni nyingi ni nyingi, wakafikiana mtu atoe dirhamu tu. Saidina Ali kama basi mimi nitakwenda na wewe sasa, akampa. Alipompa pale, wa idh lam tafalu wa taba Allahu alaykum, mkitofanya Mungu amewasamehe. Akalofanya Saidina Ali tu. Kwa nini kuwekwa haya kama hini? Ni kuenesha ikihitajika ule mtu asaidiwe kama ni mwongozi, na ndio ikafungua milango hawa walimu wetu wa madarisi wasaidiwe, sababu huonenesha wale vijana lakini mtume mwenyewe hakuna alofanya hili sio kwa Saidina Ali tu. Ndio leo idha badalna ayatan makana aya, tukibadilisha aya tukaika mahala pa aya nyingine. Wallahu a'lam bima yunzil, Mwenyezi Mungu ajua kiteremshacho, sio kwa Mwenyezi Mungu hiteremsha tu, hapana, ajua. Ikipatikana hapo hili qalu hunena innama anta muftar, wewe ni mzuzi. Mwanzo tobe hili, mimi kutubadilisha hili, jamaa kamshambulia mtume. Ni maana kwa wale Makureshi walikifuata hii Qurani, na ingawa hataki kuiamini, lakini walikifuata. Kumenenwa nini? Kumezuka mambo pia gani? Kisha baada yake wakitilia fujo. Na hii ndio dalili wazi kwa Qurani ya Mwenyezi Mungu.
Kwa nini kuifuata Qur'ani wasiandike Qur'ani yao? Qul fa'tu biqur'anin ghairi hadha, waete Qur'ani nyingine. Kisha Makuresha kwamba Mtume khasa fa'ati biqur'anin ghairi hadha wabadilu, wao mambo kibadilisha wewe ni mzuzi, kisha kwa kwani huibadilishi? Ili maana yake athibitishe ni uzuzi. Maana Mtume alikitiririwa sana na Makureshi, kitu kiliowashinda hawawezi kuweta kama Qur'ani. Ile kwa hawawezi kwao ni aibu. Wakana lo shina la kulna mithla hadha, leo tunataka tuweza kunena, si kwa sisi hatuwezi bwana, hatuyataka tu. Na hiyo ndio machachari bwana. Kama nataka nitakupiga bwana, kama nataka nitakupiga, basi hakupiga wewe, usiwe shaka wewe. Madamu kama nataka nitakupiga, wakupiga nitakupiga tu, mazungumzo baada ya kupiga. Ule kama nataka nitakupiga. Bal aktharuhum la ya'lamuna, bal wengi wa Makureishi hawajui kwa hii Qur'an ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huweka atakacho, kaondosha atakacho. Qul, waambie, nazzalahu, aliteremsha kiasi kiasi, Ruhul Qudus min rabbika. Huwa Ruhul Qudus nani? Jibrili. Qur'ani hakuitoa mtume mubashara, ametoa kwa wasita Jibrili. Na Jibrili alikitakarra kushuka na kupanda, kushuka na kupanda tangu katika ghari Hira mpaka siku ya mwisho kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibrili alikia kwa wahi, akia Qur'ani, akia kwa amri nyingine ambazo kwamba si Qur'ani. Akia Qur'ani alikimsomea, na Mtume alikuwa hataki Qur'ani ipotee. Akisoma Jibrili hufanya haraka kusoma. Mwenyezi Mungu kwamba la fa idha qara'nahu fattabi Qur'ana, tukisoma tukusomea hii Qur'ani, ngoje kwanza ipate. Sanukriuka fala tansa, tutakusomesha Qur'ani hutoisahau. Alikuwa una shaka ya kupotea. Kisha Jibrili alikipambana na Mtume kisoma Qur'ani tena yote. Na Ramadhani walikuwa wakisoma khitma mzima yeye na Jibrili, kama kwa Sahih al-Bukhari. Mwaka ule wa mwisho, Ramadhani ya mwisho, walisoma mara mbili khitma mzima ili uhakikishe kwa Qur'ani iko namna ile ile. Kisha tukaruhusiwa sisi Qur'ani tuisome kwa njia saba. Njia saba ina mabadiliko saba Qur'ani, sio qiraa saba. Qiraa saba sio njia saba. Maana kuna watu wengine wakisikia njia saba waone qiraa saba. Zile qiraa saba ni miongoni mwa njia zilizokubaliwa. Qiraa 10 zimekubaliwa. Kuna wengine kwamba qiraa 12 zimekubaliwa, lakini wengi ni qiraa 10, alqiraatul ashara. Qiraatul ashara usome Qur'ani, na si qiraa chetu tusomacho ni qiraa cha Asim biriwayati Hafsin. Asim ndio qiraa chetu. Kwa nini kutaguliwa qiraa cha Asim kuchapisha msahafu? Sababu ndio sahali zaidi kusomeka kuliko qiraa kingine, sio kwa ndio sahihi zaidi kuliko qiraa kingine. Usiwe na fikra kama hiyo. Qiraa kingine kina nguvu zaidi kwa usahihi. Kuna qiraa cha Abi Amri. Abi Amri ni imamu katika nahwu. Kuna qiraa cha Ibn Kathiri, ndio Imam Shafi alikisomea qiraa kama hicho. Kuna qiraa cha Nafi ambapo naye imepokea kwa zaidi ya tabiini 50. Sisi qiraa chetu kilikuwa ni cha Abi Amri Uswahili kabla tabii, sote tukusoma qiraa cha Abi Amri, lakini tumekiata kabisa. Sasa imekuwa qiraa ya kigeni na tumebakisha katika alfu b tu peke yake. Ile alif b ni qiraa cha Abi Amri, qiraa cha Asim taka alif ba ta tha. Hata jana takasoma na hiyo alif ba ta tha, lakini alif b t th ni qiraa cha Abi Amri. Na qiraa zozote ni mutawatira katika hizi qiraa 10. Waweza kusomea chochote, lakini huwezi kusomea qiraa kwa hawa yako. Umemsikia msomaji katika kaseti au katika radio umenena kitu na wewe ukaenda kinena. Hapana. Ni nini? Ni qiraa cha nani? Ni riwaya ya nani? Ni tarika ya nani? Usitezee msahafu, wewe soma qiraa kile kilichapishwa msahafu. Hii msahafu ya kwetu ni Asim, tusome kwa Asim. Ile ya Tarimu msahafu yao yenyewe ni ya Abi Amri, usomeshe kwa Abi Amri. Ile mingine ni ya Nafi, usomeshe kwa Nafi. Kile qiraa usomee kwa msahafu namna ulioandikwa.
Kwa sababu qiraa hazikhalifiani na Qur'ani. Qiraa ni uandamaji wa Qur'ani na zote ni mutawatira. Basi aliteremsha Qur'ani ni Jibrili bil haqi, kwa njia ya haki, kwa ithbati, liyuthabbita alladhina amanu, apate kwa tathbit mu'minina, wale ambao kama wameamini waikubali Qur'ani kwa ni kweli. Wa hudan, na ni uongofu, wa bushra, na bishara, lilmuslimina, kwa Waislamu. Qur'ani huteremka kutoa bishara, huteremka kuongoza, huteremka penye matatizo. Na ingawa Qur'ani yote imehifadhiwa katika Lauh Mahfudh zamani, Qur'ani ni kalamullahi alqadim, maneno ya Mwenyezi Mungu yakae. Na hii ndio madhhabi ahli sunna wal jamaa. Kulizuka fikra ya itizali, Mu'tazila, na mwanzo kwanza Mu'tazila kupata nguvu na wakati Al-Mamun. Al-Mamun alikuwa ndio mwanachuoni wa wafalme khulafai wa Bani Abbas, na alikuwa ni mtu mzuri sana kule upande, lakini aliketi na watu akampa taathiri ya kuna Qur'ani kwa imeumbwa. Baada ya kupata taathiri ile kalazimisha watu lazima Qur'ani imeumbwa, lazima Qur'ani imeumbwa. Kaanza kuwasumbua wanazuoni, kujadiliana nao. Yeye akaondoka akashika ndugu yake Mu'tasim. Mu'tasim alikuwa ni jahili, hakusoma sana, ndio na mtu mwingi akishika neno ndio humkali zaidi kuliko mwanachuoni. Kalishikilia kweli kweli Mu'tasim, hata akapata tabu Alimamu Ahmad. Kaulizwa masala ya kuumba Qur'ani, Imamu Ahmad kakataa kabisa, kapijwa, kaadhibiwa, miezi 18 kafungwa, kazuiliwa watu kunena naye. Ikaendelea fikira kama hiyo, kashika Alwathiqi naye vile vile, lakini hakuwa na nguvu sana. Alipokuwa Mutawakkil akaondosha, na alimuondoshea ni mtu ambaye kwamba hana maana, mtu ambaye ameregea regea yao, akamuita pia kama huyo kuulizwa, je, Qur'ani makhluq? Isma mtu maskini haifahamu kama apamba Qur'ani makhluq isma makhluq, akaanza kulia, kalia kweli kweli. Mbona hulia? Kamba Qur'ani kimeumbwa, itakapokufa mwenye kuswalisha tarawehe nani? Pale pale ikabadilika fikra yake, ikaondosha fikra kama hiyo. Madhhabi ahli sunna wal jamaa, Qur'ani ni kalamullah alqadim. Qur'ani si hii msahafu tusomao, hizi hurufi na i'rabu na fataha na kasiri, hizi ni kalamu kwa wasfi alqadimi, maneno yake masifa yake yakae. Qur'ani ya wenyewe, kuna kuisikia Qur'ani na Qur'ani wenyewe. Qur'ani wenyewe ni qadim, kuisikia ndio tumeisikia sisi. Ma yatihim min dhikri muhdathin illa istama'uhu. Muhdathin inzalu, imezuliwa kuteremka. Kuteremka ndio kwa ni hadith. Itakuwa namna gani kitu kikae kisa ika mathala una kaseti imerekodiwa tangu kwa Imam Shafi, tufanye mfano, imewekwa mahala ikaamba haina ruhusa kufunguliwa mpaka wakati wetu hunu. Sasa tutanena kurekodiwa kwake kadimu, kusikizwa kwake ndio hadithi basi. Itakuwa hiyo maneno Mwenyezi Mungu hayana harufu, hayana sauti. Kuna wengine kwamba itamkinika Mwenyezi Mungu haina maneno yasiyo na harufu, yasiyo na sauti. Wewe binadamu huzungumza maneno sio na harufu na sauti. Sikuzungumza kwenye ndoto wewe. Ukazungumza na ukajibizana, na asubuhi ukatuambia yana nimemwona fulani, nimeniambia kadhaa, yana nimesikia mahala kadhaa. Ulisikia sauti, ulisikia harufu? Pale katika ndoto ulipozungumza na yule mtu, tena mtu mkubwa, ulisikia sauti? Ulisikia harufu? Lakini wewe ndio utatoka harufu na sauti. Fulani ameniambia kadhaa, nimemwona fulani ameniambia kadhaa, yana nimezungumza na fulani kwenye ndoto, na utakuwa na hakika kwa nimezungumza naye. Basi Qur'ani ni hiyo, ni qadim, kalamu qadimun la yumallu sama'uhu, tena haichoshi kusikiza kwake, na yale mabadiliko ni Mwenyezi Mungu ayua. Walaqad na'lam, hakika tutakwenda kuyua, na tumekisha kuyua. Imekuwa laqad hapa kaida, laqad ikiingia fil mudhari wa pangine henda tukayua, lakini katika Qur'ani haina kaida hiyo. Huya kwa ajili ile tahqiq, maana laqad huya kwa tahqiq, hakika tutajua, au henda kwa kutaraji. Laqad yaqul, henda kanena. Hapa imekuwa kwa hakika. Walaqad, wallahi hakika, na'lamu, twajua sisi, Annahum yaquluna, kwa makafiri hunena, walizua mpingo huno, innama yuallimuhu bashar, hii Qur'ani si ya Mwenyezi Mungu, kuna binadamu hapa hapa humfundisha Qur'ani. Walikwenda kulizua hilo tu. Kuna bwana mmoja alikuwa yua habari nyingi, akikula Jabri Arumi, mwida akabandika unamfundisha Mtume Qur'ani, na wakalieneza, maana walikuwa huzengea mzozo wao, Mtume aonekane hafai, kumpinga hawawezi, lakini kumpinga hawawezi, lakini kumzulia waweza. Wakamtuma mtu hasa Nadhri Bimalik ende kasomee habari za Marumu na Mafursi, ili nini? Kumpinga Mtume. Akatoa habari za Mafursi, ndio kana waqalu asatir alawwalina iktatabaha fayatumla alaihim bukratan wa ashiya. Huende Qur'ani si yake Mtume. Sasa huyo walombandika kwa ndio alofundisha Mtume Qur'ani, Qur'ani yakwambia lisanu alladhi yulhiduna ilayhi, ulimi ule ambao kwamba wambandika hilo la kwenda mfundisha Mtume, ajami ni muajab, hata Kiarabu chake si kizuri. Huyo hapa Mtume amfundisha Qur'ani, Kiarabu chake si kizuri. Nyinyi ni Waarabu wa fasaha na Mtume ni Waarabu wa fasaha, kwa nini na nyinyi hamueti? Kwa nini hamueti Qur'ani kama hii? Lisanu alladhi yulhiduna ilayhi ajami, humbandika tu, humzikia tu kwa huyo amefundishwa, kisha na huyo mtu kwa Maka, kwa nini na nyinyi msiende mkafundishwa kama yeye? Haiwezekani. Wa hadha lisanun arabiyun mubin, na hii Qur'ani ni ulimi wa Kiarabu uko wazi. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu amependa kwa lugha ya Kiarabu, na tumeeleza mara nyingi sana na tutazidi kueleza, kwa sababu ulimi wa Kiarabu ndio lugha fasaha kushinda lugha zote za binadamu, ndio lugha ya kae kushinda lugha zote za binadamu, ndio lugha yenye sarfa na nahwu kuliko lugha zote. Hata wazungu hawana, walioandika lugha yao baada ya kuona Waarabu wakaandika grama, walipoona Jurumi, ile Jurumi wakaifanya ndio grama. Waswahili hawana kabisa, hawana. Ukirufaisha sawa, ukinasibisha sawa, ukitia sakana sawa. Qur'ani lugha na ina tabir daqiq, kilima kimoja kina maana ya ndani. Lugha nyingine haiwezi kufasiri Qur'ani. Wa intafu wa tasfahu wa taghfiru, anfasiria. Intafu ukisamehe Kiarabu, kusamehe pia ni Kiarabu. Wa intafu wa tasfahu, wa tasfahu ni kusamehe, kufasiri kitu. Hukufasiri na kusamehe sio tafu. Samaha sio afa, afa sio ghafara, ghafara sio safaha, zina maana mbalimbali. Ile dika ya tabiri ndio Mwenyezi Mungu akajalia Qur'ani ndio lugha ya dini, na tunaambia wazi ya kuwa Qur'ani iambatane na lugha ya Kiarabu. Na majaribio waliofanya watu ya kwa kijana yoyote akiwa mahala akitosikia lugha yoyote huzungumza Kiarabu. Kwa mtu wa kijana ukataka kumweka majabalini huko kabisa, basi kizungumza huzungumza Kiarabu. Imejulikana ndio lugha ya binadamu wote, ndio ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi, kwa sababu Kiarabu ndio lugha ya dini, Kiarabu ndio lugha ya asili, Kiarabu ndio lugha kubwa ya binadamu, ndio mambo ya dini yote yafanywe Kiarabu. Qur'ani Kiarabu, dua Kiarabu, swala Kiarabu, khutba za juma Kiarabu. Na pale tukidanganya basi watu watakawaelewe. Wiki mzima hawaelewi, haelewi siku ile robo saa tu. Hana haja kuelewa wiki mzima, lakini robo saa ile ni ibada. Kisha nani alokataza kuelewa? Waeleze nusu saa, saa mzima kabla ya juma. Ongea baada ya juma saa mzima, tena ualike, nitakueleza khutba kwa tafsiri. Kisha si tutake ile ibada mukhtasar, ile ibakia ibada, sababu juma ni ibada, yataka udhu, yataka shuruti, ina arkani, ina kuketi na kusimama. Si khutba kama hii ya darasani utaizungumzia tu, ni khutba ina sharuti, ina sunna zake. Kwa nini? Na ikiwa kweli sisi tunataka watu waelewe Kwa nini Qur'an hataki elewe? Kwa nini ile Juma yenyewe swalisha Kiswahili ingekuwa uzuri zaidi? Tangu adhani, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, tukaanza tangu leo na swala tukaswali Kiswahili ili watu wapate kuelewa. Kisha kama na Ahmad Muhammad Shakir, dini hufuatwa haifuati. Sisi ndio tuizengee lugha ya dini tuelewe, sio dini tuzengee sisi tuelewe. Kisha ule umoja wa Kiislamu huvundika. Tutaelewa hapa Malindi Kiswahili kwa uzuri, tukaenda China tutaelewa namna gani na khutba Kichina, tukaenda Skandinavia tutaelewa hunena nini. Kisha tukitia ukabila, kila mwaka taka lugha yake. Hapa hapa Kenya tu kutoka kuna khutba sampuli ngapi? Khutba Kiriama, khutba Kiorma, khutba Kipokomo, khutba ya Kikuyu, khutba ya Kijaluo, khutba Kibaluhya, khutba. Tutaswali wapi? Itakuwa tena kutagua misikiti. Lakini khutba iwe kwa lugha ya Mtume mwenyewe. Ahibul araba li thalathin, wapendeni Waarabu kwa matatu. Lianni arabi, kwanza mimi ni Mwarabu. Walquranu arabi, na Qurani ni Kiarabu. Walisanu ahli ljannati fil jannati arabi, na ulimi watu wa peponi ndani ya pepo ni Kiarabu. Ikiwa huna haja ya pepo, usiwe na haja ya Kiarabu. Na Mtume akatuambia kwa mwanamke utokea Kiarabu, huyo una nifaki ndani ya moyo. Hakuna njia yote. Basi wanazoona kwamba ail arkan, nguzo. Alofanya hilo nani? Ail arkan, masahaba, tabiina, tabi tabiina, maimamu wote wa hadithi. Wa mtole imamu mmoja wa hadithi. Abi Hanifa aliruhusu watu wasome Qur'ani, aliruhusu mtu asome wa Kiarabu kitakuelewa Qur'ani aelewe. Hakuruhusu Qur'ani isome Kifarisi. Yeye mbona hakusoma mwenyewe? Hii ni matatizo, lengo la panga ni Mayahudi. Hii ni siasa alipanga Mayahudi, Waarabu watu Waarabu, wengine Waajami watu Waajami, ikarejezwa ile shaubia. Kulikuwa kuna maradhi kuna shaubia, ni lazima kula mmoja ifakhiri na kabila yake, na ndio kaifakhiri na makabila yao, na Waarabu ndio zaidi waliofakhiri na makabila yao. Kama tulizungumza karibuni maneno kama haya ya kutoona Waarabu tu ndio watumia Uarabu kuliko Uislamu. Ngala serikali za Kiarabu zote mkula Kiarabu, Mamlakatu al-Arabia Saudia, Misri al-Arabia, al-Yamaniyah al-Arabia, Suria al-Arabia, al-Iraq al-Arabia, Waarabu tu, Waarabu tu. Lakini sio Waarabu ni Waislamu. Utaona Pakistani al-Islamia, Afghanistan al-Islamia, Iran al-Islamia, Malaysia al-Islamia, Indonesia al-Islamia, Mauritania al-Islamia, Juzurul Qamar al-Islamia. Wao wale fakiri Waarabu tena kuifakhiri kwa wenyewe wakana ibara mbaya sana, nuhaniul ummataini, tuwapa tahnia umma wawili. Kuna umma wawili, al-arabiyata wal-islamia, wa Kiarabu na wa Kiislamu. Hatuangalie mantiki. Umma wangapi? Wawili. Mmoja ni wa Kiarabu, mmoja wa Kiislamu. Kila Mwarabu si Muislamu, kila Muislamu si Mwarabu. Mbona tusha kupoteza dini hapo? Na Kiarabu lugha wote, man takallama bil arabiyati fa huwa arabi, inna al arabiyata laysat bi ummin wala abin. Kiarabu si cha baba wala si cha mama. Mwenye kuna Kiarabu ni Mwarabu. Ndio Sayyidina Umar atuambia, na sisi tumeshikilia. Ibn Taymiyyah katika kitabu Siratul Mustaqim imepinga sana mambo ya dini kutoka lugha nyingine. Huyo karibuni Al-Hafidh Abu al-Ashbali amepinga sana, Imamu Shafi amepinga sana, bali Imam Shafi amestaki khatibu atoe makosa ya lugha ya Kiarabu, khutba ile isiyo na makosa ya Kiarabu. Je, ikiwa ni Kiswahili? Wewe mwenyewe mapendo umefanya, lakini si Juma. Mimi itikadi yangu Juma kwa Kiswahili si swali Juma kabisa, afadhali swali ya dhuhuri. Maana itikadi yangu jazim na nitaona na Mwenyezi Mungu haisihi ile Juma, kwa sababu haliko mahala kwenda kufanya mawaidha. Wakianza khutba ya Juma Kiswahili mimi hutoka kwenda kusali msikiti mwingine mahala kadha wa kadha katika safari zangu. Bwana utakuwa watu, je, khutba ya Kiarabu? Khutba ya Kiarabu. Wakianza kwenda Kiswahili wala si khutba tena, ni baraza. Na usaidia sana Kiswahili, fulani juu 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 juu, pia katika khutba hizo. Basi imekuwa ni siasa sasa. Hatukatazi khutba elezo Kiswahili, lakini dakika 10 tu, hata pale pale yule mimbari eleza Kiswahili, kisha eleza Kiarabu pale pale yule mimbari. Wala hakuna mutabaa baina Kiswahili na Kiarabu. Zungumza Kiswahili kiko sawa basi. Basi hata tutakutanabahisha. Wa hadha lisanun arabiyun mubin, huu ni ulimi wa Kiarabu ulio wazi. Tuifundisheni Kiarabu.
Mtume sasa Mtume takallama bil arabiyati fala takallamanna bil farisia fa innahu yurithu nifaq. Ukiwa kuna Kiarabu usinene Kifusi, ni alama kwa ni mnafiki. Hupendi kuzungumza lugha ya Kiarabu, ni mnafiki. Na utaona sisi hupinga Kiarabu, Kizungu hatupingi. Kwa hata kwa khutba ya Kiarabu yeye kizungumza kitoa khutba kwa Kiingereza. Makanisani hutolewa Kiingereza. Nabii Isa alikuwa ni Mingereza? Nabii Isa alikuwa ni Mingereza, mbona tutoa khutba Kiingereza? Hatutaradhili redio zetu zote, ma TV huzungumza Kiingereza. Tumeambiwa lugha ya taifa Afrika Mashariki dola 90 Kiswahili, lakini sisi watu wa Kenya tumekaa na Kiingereza. Rais mwenyewe hayui kuzungumza Kiswahili, kuzungumza Kiingereza. Hatutaradhili yote. Kwani rais hazungumzi Kiswahili? Katika dini. Si tuangalia dini tu, katika dunia. Wewe mwenyewe wapenda. Utakuwa na wewe utakuwa khutba ya Kiswahili huko ufuatana na Mtaliani huzungumza Kitaliani. Zungumza naye Kiswahili yule Mtaliani ajue Kiswahili. Sio wewe umfuate yeye, yeye amekuwa katika nchi yako. Yeye amekuwa katika nchi yako akuheshimu. Zungumza naye Kiswahili. Katika dunia wafuata, katika dini watakaofuatwa wewe. Wewe uko tayari kufuata dunia, lakini katika dini ufuate wewe. Kwa sababu hii ni fitna kubwa ya Kiyahudi na ilipangwa na wakapanga na maisha ya Aflaq, wakapanga na watu kadha kadha, wakapanga kina kule Misri watu ambao kwamba ni matata waliopangwa, tarikhi mrefu sana. Kule Misri ilikuwa hata hati za Kiarabu ziondolewe, Qur'ani pia ndiko hati za Kizungu. Ilikuwa ni mpango umepangwa hasa. Qur'ani andiko hati ya Kizungu, magazeti yasiandikwe lugha fasaha, yaandikwe lugha zile zile za Kimisri. Hii ni siasa ya Kiyahudi. Ikiwa tutafuata mahawa zetu tufuate, lakini itikadi yangu jaziman takupambana na Mwenyezi Mungu, mimi siswali juma ya Kiswahili na itakidi afadhali kuswali ya dhuhuri ni bora kuliko kuswali juma. Hapa inshallah takoma na haya maneno yamekuwa kwa siaki haya na imekuwa mara nyingi sana, mpaka ni mtu atatanabai mwenyewe atakuendelea endelea, lakini juma yako ina mushkili. Kiarabu ni yakini juma yako sawa sawa, ile ni mushkili. Wataka juma ya yakini, wataka juma ya mushkili, wewe mwenyewe angalia mwenyewe. Ikitaka mushkili fanya mushkili, Mwenyezi Mungu kitaka takubali hakubali. Wataka yakini ni ile ile alofanya mtume na maimamu wote. Hapa inshallah takoma kuendelea mengine, na Sheikh Osman endelee kama kawaida, kuna sera zake, kuna nini, na kesho inshallah taala tutakuweko, na kesho pia tutafanya ile Badri hapa hapa baada ya saa tarawih 3:30 mpaka 6:30 tutakuwa na Badri hapa hapa. Tuendelee.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rehema zake, leo akakubali tena kutupa uhai, akatupa na afya na khatwa, tukaweza kusikilia mahala patukufu kama hapa. Twasema alhamdulillah ala hadhi neema, na ambao kubakhtika ni wagonjwa, inshallah Mwenyezi Mungu awapoze magonjwa yao, na ambao shatangulia barzakh, Mwenyezi Mungu ajalie makabri yao yawe ni rawdhatan min riyadil janna, na sisi siku ya kufa tufe kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na tuna furaha kubwa kwa ustadhi wetu ambaye yeye ni alimu Tanzania, yeye ni alimu Kenya, yeye ni alimu Uganda, East Africa, wala fakhar, hakuna kwa sasa mwanachuoni zaidi yake, na ni mujahidul kabir. Mimi nakumbuka aliwahi kutuambia darasani, anasema Ramadhani yeye yani hufuturu nyumbani kwake mara mbili. Huwa yuko wapi? Katika da'wa. Yuzi tulipofungua darasa msikiti wa Juma zamani, alikuwa atoka katika ugonjwa taabani, lakini akawa hawezi kuivata ile darasa. Sasa Mtume ametuambia watajeni waliokufa wenu, watajeni mazuri, maovu muyawate. Na hapana ubaya kwamba watu kuwatajia mazuri walio hai, maovu tu yawate. Ustadhi, wa in taudu mahasinahu la tuhsuha. Tuseme ukweli, lao utaangalia mema yake ambayo anayatenda katika sharti Afrika haifanani na mwanachuoni wowote. Na ikiwa ni mwanadamu ameteleza, ni wajibu wetu tunyamaze kimya, tuangalie mazuri yake. Leo tutamweleza Saad bin Abi Waqas, as-sahabiyu jalil, sahaba ambaye mtukufu huyu. Alisilimu na umri wake ilikuwa takriban miaka 17. Alisilimu namna gani? Bwana Saad bin Abi Waqas asema alilala. Alipolala akaona ndoto. Ndoto yenyewe aliona magiza, Akaona na mawimbi makubwa makubwa, yeye akawa uingia katika mawimbi na huku yuanguka, uingia katika mawimbi na huku yuanguka. Kisha anasema akaona mwezi wenye nur, akaufuata ule mwezi. Mwida asubuhi akamkuta Sayyidina Ali na Aba Bakr ni Siddiq na Zaid bin Haritha. Akauliza, nyinyi muko lini hapa? Akamwambia tuko dakika fulani hivi. Pale pale alasiri akawa ni mwenye kumuona mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kumbe ilikuwa ndio ile nur. Pale pale akawa ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na alikuwa na nduye pia akiitwa Umar ibn al-As, Umar ibn Abi Waqas. Ilikuwa ni kijana mdogo, lakini katika vita vya Badri mtume alimrudisha kwa utoto wake, lakini katika vita vya Uhud kijana kama huyo alikataa kabisa kurudi, akawa ni mwenye kupigana jihadi, akawa ni mwenye kupata shahada. Saad bin Abi Waqas alikuwa na mamake akimtenda zema daraja ya mwisho kupita kiasi. Mama kama huyo akawa ni musammima fil kufri. Aliposikia kwamba kijana chake amesilimu, alimwendea akamwambia, mwanangu, wataka watu watae kwamba wewe umemuua mamako, basi mimi nakwambia mwanangu, kuanzia leo sitokula, sitakunwa mimi, sifanyi lolote mimi mpaka wewe uiwate hii ni dini, ufuate dini za mababu zako na majadi zako. Akamwambia mama, sikiliza mama, mimi nimeokoka, niko katika dini ya haki na wewe nataraji uingie. Mama akasema hapana, basi mwanangu, mimi sitakula, itakuwa ni aibu juu lako wewe mimi nikifa. Lakini ile imani imerasikhi kwa Saad bin Abi Waqas. Alimwambia mama, sikiza bwana, ikiwa wewe una roho 1000 watakuwa na roho moja, nione moja moja ya katika kipande kipande, mimi ni wati la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mama wewe kufa, shauri yako. Mama akiangalia, wa idha alhaqu jaa zala almirau, haki ikija urongo itenga. Mama akiangalia atakufa, akapiga maboflo yake na machapati, mambo yakamalizika. Ndio Mola akatuambia, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wasahibhuma fi dunya ma'rufa. Mola atuambia wazazi wako wakikuangalia, wakikulingania katika mambo ambayo kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kataa kabisa. Lakini katika jambo jema, mzazi wako hata kama si Muislamu, ni wajibu wako umwangalie, umwekee faradhi zake, umpatie kila kitu. Lakini akikutia katika ishraku billah, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekataa kabisa. Saad bin Abi Waqas, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpenda sana. Aliwahi katika vita vya Uhud kumwambia, irmi Saad, irmi fidaka abi wa ummi, tupa zembe Saad na kukomboa kwa babangu na mamangu. Basi Saad bin Abi Waqas alikuwa akisikia raha, anasema jamani, katika sahaba gani, masahaba takriban 124,000, ni sahaba gani ambaye Mtume amemkomboa kwa mamake na babake? Hakuna katika Madina isipokuwa mimi Saad bin Abi Waqas. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake akasema, Allahumma saddid ramyata, Allahumma stajib da'wata. E Mola, chembe chake akikitupa mwana kama huyo, yani kisikose kabisa, na dua yake iwe ni makbul. Sasa tumeambiwa tusiwatukane watu walo hai walokufa. Huyu bwana siku moja Saad bin Abi Waqas yuko sokoni wazunguka zunguka, mwida amsikia bwana mmoja amtukana Talha wa Zubair wa Sidna Ali. Akawaendea ambia, Sheikh, namna gani wewe bwana watukana masahaba za Mtume? Mtume atuambia la tasubu ashabi, msitukane masahaba zangu. Lao mmoja wenu atatoa lao mmoja wao atatoa kibaba cha tende, kibaba. Wewe ambao si sahaba, wewe utoe jabali Uhud la tende, halisikilii katika thawabu zake. Yule bwana akafanya ujauri, kwani wewe wanaambia ni kama nani? Tuhadiduni anta rasul, kwani wewe ni mtume wewe? Akamwambia, ala, nakwambia usimtukane Ali, usimtukane Talha, usimtukane Zubair, usikie. Isbir, ngoja. Saad bin Abi Waqas akaingia faragha, katafuta maya, katawadha kwa uzuri, aliinua mikono, dua ya Mtume, Allahumma saddid, Allahumma stajib da'wata, ambaye ya Rab, huyu atukana masahaba zako ambao watukufu, wewe umewaelea radhi, basi Allahumma arihu aya, waonyeshe kudra yako wewe. Na Mola atuambia Mwenyezi Mungu, yani hakuna ambaye anayejua askari ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ni yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Yule bwana yuko sokoni, Mwida Mola Subhanahu wa Ta'ala alimtoa ngamia. Ngamia kama aloambiwa nenda kwa fulani alomtukana Ali na Talha na Zubair. Akapita pita pale, akenda shekhe akamkanyaga uzuri, akawa ni mwenye kumaliza katika dunia. Akafilia mbali yule bwana kwa kumtukana sahaba. Na Mtume atuambia al-ulama warathatul anbiya. Sahaba kumtukana hufai. Je, wanazuoni, ikiwa mimi nayo takete tumtukane mwanachuoni, mwanachuoni ni hatari kabisa kumtukana. Angalia mema yake uyatae. Wao ni warathatul anbiya, hata kama anayo yake yoyote. Wewe watakia nini? Sio wewe mwenye kutoa pepo wala sio wewe mwenye kumtia motoni. Saad bin Abi Waqas alikuwa ni kijana ambaye huyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipompenda sana, kwa sababu ilikuwa takwa yake ni kubwa sana na ilikuwa hali haramu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha khali falyurini mruu khala, huyu ni bani, yani ni mjombangu. Ilikuwa ndugu yake mamake Bi Amina. Anionyeshe mtu yoyote nduye, anionyeshe mtu yoyote mjombake. Kwa nini Mtume alisema hivyo? Kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye yeye hali haramu, mpaka ile akiomba dua yake ni mustajabu. Na Mtume atuambia rubba ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila samaa ya rabbu ya rabbu wa mat'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu la. Mtu maruruki yenyewe, kisha chakula chake ni cha haramu, nguo zake ni za haramu, chakula chake kwa lugha ya leo wachapatuhu haramun wabajiahu haramu wasambusahu haramu kwa kileo, wa muhogo haramu, futaruhu haramu. Kisha vipi ukiinua mikono Mwenyezi Mungu atakujibu? Basi ndio Mtume akasema hadha khali falyurini mruu khala, anionyeshe mtu yoyote mjombake kama Saad bin Abi Waqas. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameketi na ashabi zake, mwida akasema atapita mtu hivi sasa wa peponi. Jamaa wakawa watu wote ungarisha mato, nani nani nani? Fajaa Saad bin Abi Waqas. Jamaa wakafurahi, sote tuitaka pepo. Abdullah ibn Amr bin As baada ya Mtume kusema maneno hayo akamfuata, ataka kumwangalia ana ibada gani ambaye huyu bwana huzifanya mpaka akapigiwa muhuri wa peponi. Kenda akamchunguza kumchunguza, amona ibada ni hizi hizi. Akamwambia Saad, mimi nilimsikia Mtume akisema ya usasa atapita mtu wa peponi, atakuja mtu, umekuja wewe, nimekuangalia ibada zako ni hizi hizi. Akamwambia naam, ibada ya Abdullah ni hizi, lakini mimi ni mtu ambaye wakati nikilala, yani hutoa chuki mimi, huwa sina zita na mtu, roho yangu iko safi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akanijalia nikapata mazaya kama haya. Saad bin Abi Waqas, Umar bin al-Khattab alimpenda sana, akamfungia jeshi kwenda Furs. Alipokwenda, aliposikilia karibu kwenye mto, makafiri wakawa wateka Waislamu, mutakuja vipi? Na Mtume atuambia alimu auladakum sibaha warimaya. Mtume atuambia wafundisheni vijana zenu kuogelea, kutupa chembe, kupanda farasi. Sasa masahaba walikuwa wengine hawajui kuogelea. Makafiri kawateka, mutakuja vipi? Saad bin Abi Waqas aliwaambia jamaa, wataka ni muombe Mola Subhanahu wa Ta'ala tuwaende? Ambia naam. Basi aliwaambia jamaa, qulu hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Pale pale Mwenyezi Mungu biqudratihi akayaweka maitini, wakapita mto wa Dulja ule. Mwida akishtuka jamaa waona kichwa cha Rustum chiko katika fumo la Waislamu. Takbiri jamaa, matakbiri kana pia takbiri. Alifanya nini haya? Ni Saad bin Abi Waqas, sahaba ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala alimpenda kabisa kwa daraja ambayo kwamba ni kubwa kabisa. Mmoja pia aliwahi kumfitini fitini kwa Umar, ati swala zake si mzuri mzuri, haswalishi sawa. Saad akasema, mimi huwaswalisha swala ya Mtume, leo mwanambia mimi siswalishi sawa. Basi alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mfishe katika shimo lake, ya Rabbi mtie mpe fitna za wanawake. Basi bwana kama huyo alikuwa mzee sana, mwisho yakawa mato yake hayatambi, akawa ni mwenye kuanguka katika shimo, na ikawa kabla hajaanguka hutembea tembea, kazi yake akiwashika shika wanawake kwa wale. Kwa nini? Kwa kumtezea Saad bin Abi Waqas. Ni sahaba ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpenda sana. Sasa Mtume akatuambia, ashabi kanujumi biayihi muqtadaytum ihtadaytum, masahaba zangu ni kama nyota, yoyote mkiandama kwa yale mazuri yake, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawatia katika uongofu. Nimemsikia siku moja nilipokuwa mdogo, marhum Rudaini alisema, lao wali wamuona wali khasa Asubuhi hoyo atoka mbinguni, jioni kwambia mimi ndo zangu mbinguni, kulala mbinguni. Ansema hai sawa thawabu zake na vumbi la sahaba wa farasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbali halijapimwa vumbi, mbali hajapimwa farasi, farasi hajapimwa choo chake, mikojo yake, farasi mwenyewe, kisha ndio angalie sahaba. Vipi basi mwanadamu aghurike awe atamtukana sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Saad bin Abi Waqas umri wake karibu kumalizika, akawa katika kitanda cha mauti. Aliwaambia watu wake nyumbani, jamaa, mimi nina kisha juba langu ambalo nilivaa katika Badri kuitetea la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul, sitaki sanda nyingine, nifunge fungeni kwa lile juba langu ili nimwambie Mola, ya Rabbi, juba hili lilitetea la ilaha illa Allah. Pale pale akawa ni mwenye kuondoka ulimwenguni bila ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah radhiyallahu anhu wa an kulli sahabati rasulillahi ajma'in.
Inshallah tumesikia maneno ya masahaba, na hakuna kitu kikubwa kama kusoma tarikhi za watu, hukupa imani zaidi, na mpango hunu ndio utakaoendelea sana kwa tarikhi za watu. Ilikuwa hapa tunaye ndugu yetu Ahmad, lakini Mungu amemjalia kwa hapendi tena kunena kabisa, yeye anapenda kusikiza tu, lakini kuna siku nyingine naye pia itambidi azungumze hata kama ni machache, sababu una kitu muhimu aweza kutupatia. Tunaye mtoto wetu Muhammad Ahmad Badawi ambaye yeye ni mzungumzaji mzuri. Tunaona wengine wazungumzaji hapa kila wakati watupetupe, wala darasani wasikie mimi niko hapa, ukipata nafasi watokee, hii darasa ni yao, watupetupe tupate faida. Sisi makusudia kupata faida. Alhikmatu dhalatul mu'min, au hadithi kwamba alkalimatu alhikma, kilma ambayo ni hikma ni dhalatul mu'minin, fa inama wajadaha fa huwa haqu biha, popote kipatapo mwenyewe ni wewe. Ukisikia hikma wewe kapata, utapata faida, na usikize utapata pengine ule melewa lingine, wewe waweza kuelewa lingine ukapata faida kubwa zaidi kwa kunufaisha duniani na akhira. Sasa kwa ajili ya kutunga wakati na watu wengine waketi mbali, wengine hili, inshallah siku yote Ahmad akitaka mwenyewe aweza kuzungumza, wazungumzaji wengine hapa. Darasa yetu ni darasa ya watu wale wale wetu wa kitarika, watu wa wasiokuwa na nini ya fujo, watu kuelezana haki. Yoyote mgeni mwenyeji akaribishwe azungumze, kwa sababu tupate faida hapa. Inshallah taala tutakoma. Sharif tufadhili.